Vipi mzee?
Shwari bro, vipi?
Mmeshinda leo magoli 3-0 dhidi ya African Lyon.
Ya. Ili jambo la kawaida ushindi.
Mmeshinda kwa magoli 3-0 dhidi ya African Lyon. Mechi yenu ya kwanza katika mchezo wa FA. Labda unajisikiaje na unazungumziaje mchezo huu?
Furaha zaidi ipo ya juzi bado haijaisha. Sasa nimekuja nikiwa nyongeza kidogo. Yaani kama kifurushi tumegawana bonus. Si unanielewa? Yaani furaha yangu niloshinda juzi ile, leo nimenyongezewa kidogo pale bonus. Kwa hiyo bado furaha tu, maisha ya Simba ni furaha. Ukiwa mshabiki wa Simba unaishi kwa amani kabisa na mustarehe.
Juzi mlichezesha kikosi kingine na leo mmechezesha kikosi kingine, labda hii maana yake nini?
Hii maana yake kikosi kipana na wale hapa hata hapo, yaani wameenda kulala huko, wapumzisha mwili, wanafanywa masaji kwa ajili ya mechi ya Zamalek. Hao waliokuja hawa nguvu moja, wamekuja kuonesha kwamba na wao wanaweza kweli. Matokeo matatu hayo, magoli matatu. Nilitarajia hivyo, ila nitaka nipate angalau magoli matano hivi kutokana na aina yenyewe ya timu yetu, sipati ya majirani zetu waliwadhamini na tumekuja kuwakomesha vile vile. Waliodhamini walikuwa wanaaga chips yai, sasa wewe unakuja kucheza na Simba unakula chips yai. Kwa hiyo washazoea ugali wa muhogo na kisambu, sasa wameweka sehemu nzuri wamewapa chips yai ili watufunge sisi, lakini haijawezekana.
Ndio. Amerejea Nungunungu, nataka uniambie kiwango chake umekionaje, lakini pia ameitwa katika timu ya taifa yeye pamoja na Erasto amerejeshwa tena. Labda unazungumziaje kiwango cha Nungunungu na kurudishwa tena timu ya taifa?
Nungunungu before ni mchezaji mzuri, ila makosa aliyofanya ni pati ambayo ya maisha yake mwenyewe binafsi, lakini sio katika mchezo kwamba alikosea kwenye game ndo akawekwa benchi. Ni adhabu ambazo zilitokea kutokana na sheria za Simba. Ila kiuchezaji wa leo amecheza vizuri na amemuonesha mwalimu kwamba mimi nataka namba ili mechi kubwa zingine zikitokea niweze kupata replacement ya mchezaji mwingine ambaye yeye hajacheza kipindi cha nyuma ili yeye acheze.
Kwa mchezo wa juzi walivyocheza Mzamiru Yassin pamoja na Thadeo Lwanga, unadhani ataweza kufua dafu?
Kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye legend, kwa hiyo hakuna jipya, ila wale waliokuwepo kwa sasa hivi mimi naona wamefita 100%. Kwa hiyo kama kuingia labda emergency baada ya mtu kuumia, lakini namuomba mwalimu aweze kuwatuliza wale wale midfield ambayo Lwanga na Mzamiru ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi mwalimu asifanye replacement wa mtu mwingine kabla wale hawajaumia, kwa sababu wale wamefiti, kwa sababu sehemu ambayo wewe unaona uko salama alafu unaambiwa nyuma nje kuna Simba huko, huwezi ukatoka tena ukaenda kwenye Simba. Kwa hiyo lazima utulie pale ambapo wewe uko salama. Kwa hiyo inabidi ubaki katika site ili maisha mengine yasonge. Kwa hiyo ushauri mwalimu awabakishe hawa hawa Dani Lwanga na Mzamiru. Ingawa leo Nungunungu ama Mkude amefanya kazi nzuri.